Na mimi nimekuja kumshukuru Mungu kupitia ibada ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kupitia ibada ya Jumapili nilibeba nguvu katika mikono yangu na mabegani na miguuni, yaani nilikuwa siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kupitia ibada hiyo, Mungu ameweza kunitumia katika kuombea watu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu, ilikuwa siku ya Jumatatu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikifanya maombi pale nyumbani pamoja na familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa pale ninaomba kweli, nilikuwa sijawahi kuomba kama siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia kitu cha ajabu sana, nikaanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa kama saa 4 naelekea saa 5. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu katika maombi hayo niliyokuwa naomba pamoja na familia yangu, nikawa nina msukumo fulani. Kuna mpendwa hapo nyumbani alikuwa na, sijajua sasa kama alikuwa anauma, maana tulikuwa hatujaonana tangia nimetoka katika kazi zangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale nilivyokuwa ninaomba nikawa nasikia msukumo, naambiwa kwamba muombee huyo mtu, muombee huyo mtu, ana roho ya mauti katika tumbo lake, maana ni mjamzito. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa naambiwa hivyo, nikawa napuuzia, ninaomba, lakini naambiwa kwamba muombee huyo mtu, mimba yake inaweza ikatoka muda wowote. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye nikawa nimemuita, nilivyomuita nikamuuliza unaumwa? Akasema ndio ninaumwa, ila sikuweza kumuuliza kwamba unaumwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia fata maji, akaleta, nikayaombea. Nilivyoyaombea nikamwambia nenda uyatumie. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia hapo Mungu akawa ananifunulia mambo kuhusu yule mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu. Ninamshukuru Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa matendo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu akiendelea kunitumia, ninaona mambo mengi, Mungu akinionyesha mambo makubwa. Ninamshukuru Mungu, sio mimi yule Sara tena ambaye mnamfahamu, Sara mwingine aliyeokoka tena. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu anaendelea kunitumia na huko ninakoenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameshaanza kunitambulisha kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa hilo.